Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana elimu hizi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia sisi kama ni mirathi, kwa sababu Mtume mwenyewe anasema alulamau warathatul anbiyai, hakika maulamaa ndiyo mawarithi wa mitume. Fa innal ulamau la nurathu bidinar wala dirhaman walakin yurathu bililma, wa maulamaa na wanawachuoni hawarithiwi kwa dinari wala kwa dirhamu, isipokuwa wanawachuoni na maulamaa wanarithiwa elimu. Kwa na sisi elimu hizi tumezirithi kwa wanawachuoni na tumezirithi kwa maulamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo elimu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia nayo. Kuna wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa unatamani kupata elimu hizi, basi hakikisha unafuatilia vipindi hivi katika YouTube channel yangu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie baraka na akupe kheri nyingi sana. Mtume Muhammad anasema talabul ilmu faridhatun ala kulli muslim wa muslima, kwamba kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na kwa kila Muislamu wa kike. Kwa jambo hili ni jambo la muhimu sana na ni jambo adhima sana kwa kila mtu kutafuta elimu. Sasa mimi nimeona kwamba nitoe klipu hizi ili wale watu ambao hawajapata elimu hii basi wapate, na wewe ukipata elimu hii basi mpe na mwenzako, Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Leo nitakusomesha faida ambayo inapatikana katika Suratu Nuh. Anasema mwandishi wa kitabu, mwanachuoni mkubwa, anasema mandawama ala qiraatuha, mtu yoyote atakayedumu kuisoma Suratu Nuhi basi lam yamut, mtu huyo hatokufa hata yara maq'adahu fil janna, mpaka aone kwamba makazi yake ni peponi. Ukisoma Suratu Nuh mara moja kwa siku, basi hutokufa hapa duniani mpaka uyaone kwamba makazi yako ni peponi. Maana yake ukisoma sura hii mara moja tu kwa siku, Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza peponi. Hii ni faida ya kwanza katika Suratu Nuh. Faida ya pili akasema, waman qara'aha lihajatan, mtu yoyote atakayekuwa na shida yoyote, akiwa na haja yoyote kwa Allah akaisoma sura hii, basi anasema tayassara qadhauha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi kumtekelezea shida yake. Kwa hiyo ukiwa na shida yako yoyote, basi soma Suratu Jinni, Allah atakutatulia shida yako. Ukiwa na tatizo lolote, ukisoma Suratu Jinni mara moja tu, kisha ukamwomba Allah akutatulie shida zako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutatulia shida zako. Kwa inshallah, hizi ndizo faida ambazo zinapatikana katika Suratu Jinni. Tumwombe Allah tufanyie pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane tu katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.